Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr ZELENSKY anawaambia mataifa ya magharibi kwamba kipaumbele cha Ukraine kinapaswa kuwa kutoa makombora na kupunguza uwezo wa kijeshi wa Urusi na sio umri wa vijana wa Ukraine kuingia jeshini, alisema Volodymyr ZELENSKY. Kiongozi huyo wa Ukraine Bwana ZELENSKY amekataa wazo la kupunguza umri wa uhamasishaji wa kijeshi nchini mwake na kutupilia mbali wito kutoka nchi za magharibi kufanya hivyo. Mapema mwaka huu Ukraine ilipunguza umri wa lazima wa kuandikishwa kutoka miaka 27 hadi 25. Baadhi ya maafisa wa zamani wa nchi za magharibi wameitaka Kiev kuangusha zaidi hadi miaka 18, na utawala wa rais anayemaliza muda wake wa Marekani Joe Biden umeripotiwa kushinikiza hili bila watu wengi. Hata hivyo, katika ukurasa wake wa X, Bwana Volodymyr ZELENSKY aliandika kusema kwamba kipaumbele kinapaswa kuwa kutoa makombora na kupunguza uwezo wa kijeshi wa Urusi na sio kupunguza umri wa vijana wa Ukraine. ZELENSKY alisema akitoa maoni yake juu ya wazo hilo katika chapisho lake kwenye ukurasa wa X siku ya leo Jumanne asubuhi. Lazima tuzingatie kuandaa brigedi zilizopo na wafanyakazi wa mafunzo kutumia vifaa hivi. Hatupaswi kufidia ukosefu wa vifaa na mafunzo na vijana wa wanajeshi kuandikishwa. Suala hilo liliibuliwa siku ya Jumatatu wakati wa mkutano wa mara kwa mara katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, huku msemaji Matthew Miller akisema kuwa uamuzi huo ulikuwa wa Kiev kufanya. Tulichoweka wazi ni kwamba ikiwa watazalisha vikosi vya ziada kujiunga na vita, sisi na washirika wetu tutakuwa tayari kuvipa vikosi hivyo na kutoa mafunzo kwa vikosi hivyo kuingia vitani, aliongeza. Hata hivyo, hayo yote yanajiri baada ya Ukraine kupoteza idadi kubwa ya wanajeshi, ambapo kwa mujibu wa Volodymyr ZELENSKY alidai siku ya Jumatatu kwamba hadi wakati huu Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 400,000. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Urusi ni kwamba Ukraine imepoteza wanajeshi zaidi ya 600,000. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, hapo awali alipendekeza kuwa Kiev ina baadhi ya maamuzi magumu ya kufanya katika suala la uhamasishaji ili tu iweze kupata vijana wengi ambao wataweza kusaidia katika mapambano dhidi ya serikali ya Urusi ambayo imeingia huko nchini Ukraine. Kuwaingiza vijana kwenye vita tunadhani wengi wetu tunadhani ni muhimu, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani alisema katika mahojiano wiki iliyopita. Kupunguzwa kwa umri wa kuandikishwa ilikuwa sehemu ya marekebisho makubwa ya mfumo wa huduma za kijeshi za Ukraine ambayo Kiev ilitarajia ingeongeza kiwango cha kuandikishwa kuchukua nafasi ya hasara iliyopatikana katika uwanja wa vita na Urusi. Walakini wanaume wengi wa Ukraine wanapendelea kujificha kutoka kwa maafisa wa rasimu au hata kukimbia nchi kinyume cha sheria, wakichukua safari ya thamani na wakati mwingine mbaya zaidi kuvuka mipaka. Mwisho mwa wiki iliyopita, ZELENSKY alikutana na rais mteule wa Marekani Donald Trump ambaye ameahidi kumaliza uhasama huo baada ya kutawazwa Januari. Kufuatia mkutano huo mjini Paris, kiongozi huyo wa Ukraine alisema atazungumza na Biden kuhusu ombi lake la kualikwa kwa NATO, kwa sababu haina maana yoyote kujadiliana na Trump, jambo ambalo bado hana ushawishi nalo. Jitihada za Ukraine za kujiunga na kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani na ahadi ya nchi za magharibi kuikubali hatimaye ni miongoni mwa sababu kuu za mzozo huo. Kulingana na Moscow, nchi za magharibi zinakusudia kupigana na Urusi hadi Ukraine ipate ushindi na Urusi iondoe maafisa wake wa kijeshi pamoja na majeshi yake yote huko Ukraine, maafisa wa Urusi walisema. Hata hivyo, wakati huu mpango maalum ni kuhakikisha Urusi inamuondoa madarakani Volodymyr ZELENSKY na hata kabla ya mwezi Januari, kulingana na taarifa iliyotolewa na ujasusi wa mambo ya kigeni kupitia kiongozi wake Bwana Naryshkin, ni kwamba mpango huo ni kuhakikisha kabla ya Januari iwe tayari Urusi imeshamaliza vita vyake ama operesheni yake maalum huko nchini Ukraine. Endelea kuwa nasi kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu ikiwa bado hujafanya hivyo.